Mheshimiwa wabunge mliopo, mashekhe wote mliopo wa mkoa, mikoa, wilaya, mashekhe wa kata na viongozi mliopo wa serikali na viongozi wote wa dini kwa ujumla wenu, na Waislamu wote, wakina baba na wakina mama, vyombo vya ulinzi, vyombo vya habari, wapenzi wa Mtume Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekuwa na bahati kubwa, na si bahati tu, ni kwa sababu pia nina watu wazuri ambao wakitangulia kuzungumza na pata mahesabu ya kukadiria kwamba ni mawaidha yanayotosha katika siku ile. Siku moja nilisema majuzi kule Dar es Salaam kwamba hii hadhara tusiweke wasemaji wengi, itakuwa kama maonyesho ya watoto wa madrasa. Akisema mmoja si yatosha mpaka mashekhe wote. Nimpongeze Shekhe Mtupa Khamis, shekhe wa mkoa wa Pwani, kwa maelezo mazuri aliyoyazungumza kwa fasaha kubwa na kwa muda wa kutosha, akatueleza mambo muhimu sana, na maneno yale yale yakatiliwa nguvu na Shekhe Jalala kwa maneno aliyoyazungumza. Kadhalika mkuu wetu wa wilaya ya Morogoro mjini naye katuzungumza katika kuhimiza hayo hayo, kama ambavyo pia alikuwa anatutambulisha Sheikh Alhadi Musa Salim. Kadhalika maneno yote kama utafanya hesabu utaona amezunguka katika nukta moja. Mimi niwapongeze, lakini pia niwashukuru kwa sababu wamefanya kazi moja kubwa sana. Na hizi hafalati tunazozifanya inatakiwa tutoke na jambo. Mambo yakiwa mengi, kasema shekhe huyu, kasema shekhe huyu, kasema shekhe huyu, itakuwa hatuwezi kutoka na jambo, maana waumini hawajui washike lipi. Mimi nielekeze kwa maneno yaliyozungumzwa na waliopita, Sheikh Hamisi Mtupa, yaliyozungumzwa na Sheikh Alhadi, yaliyozungumzwa na DC wetu, yaliyozungumzwa na Sheikh Jalala, yanatosha kabisa kuwa ndio ujumbe mkubwa wa kuondoka nao hapa leo. Na kwa sababu wakati pia umekwenda, kwa wakati mrefu, kawaida ya Mungu ameziumba akili na akaziumbia wakati wa kukamata na wakati wa kutokukamata maneno. Wakati tulionao sio wakati wa akili kukamata maneno, kwa sababu ni wakati wa ibada tu kipindi hiki. Mimi niwahimize jambo moja tu, jambo ambalo Mheshimiwa DC kaligusia na Sheikh Jalala pia kaligusia, jambo la uchaguzi ujao wa tarehe 27. Unaweza ukaona kwa nini tunashikilia shikilia, tumetumwa na serikali nini? Hatukutumwa na serikali. Ni ule Uislamu wetu unatuambia umuhimu wa kupiga kura. Vitabu vyote ukivisoma vizuri unakwambia al-qur'a jaiza shar'an, kupiga kura ni jambo lenye kujuzu katika sheria, inakubalika katika Uislamu. Ingekuwa kupiga kura hakukubaliki katika Uislamu, tusingesimama mara kwa mara na kuhimiza kupiga kura. Lakini ni baada ya kuangalia kwa undani sana na kuona sheria inaruhusu kupiga kura. Kama katika vyuo vyetu vya Kiislamu, yani vitabu vya Kiislamu vinasema kura inakubalika, inajuzu katika sheria, liannaha tu'in, kwa sababu kura inasaidia katika kuyaweka mambo vizuri. Mathalan, tunahitaji sisi Waislamu tupate viongozi wa kutusaidia. Tutawapata vipi hali ya kuwa tunakimbia kura?
Lazima tupige kura ili tumchague kiongozi wa mtaa atakayeweza kusimama na mambo yetu, si yule ambaye akishaingia kile utakavyomueleza kachukue kura yako kama unaona tabu, nenda kachukue kura yako. Sasa kiongozi ambaye ana kiburi kiasi hiki haifai sisi kumpa kura yetu, lakini itakuwa tumempa kura yetu kisha akawa kiburi juu yetu kwa sababu hatukwenda kupiga kura. Sasa ili tuweze kupata viongozi wazuri na wanaoweza kutusaidia, tupigeni kura. Ni jambo ambalo linakubalika katika sheria. Wakati wa Mama Maryam bintu Imran ilipokuwa anatazama ni nani wa kumlea, ilipigwa kura. Qur'ani inaeleza waziwazi, ilipigwa kura kuangalia ni nani wa kuweza kumlea. Lakini kadhalika Nabiullah Yunus alayhi salam, wakati ilipokuwa jahazi linakwenda mrama, linataka kuzama kutokana na mizigo na wingi wa watu ndani ya ile jahazi, ikaonekana lazima apunguzwe mtu mmoja, atoswe katika maji, kisha watu waliobakia wasalimike. Panafanywa nini hapo? Nalo ni jambo lenye maslaha kwa sababu lina faida ya wengi, kama lilivyokuwa na maslaha jambo hili la kupiga kura kwa ajili ya serikali za mitaa. Kaonekana ambaye kura kila ikipigwa inamwangukia yeye, na watu waliokuwa wema ndani ya lile jahazi walifikiria kusema hapana, tumepiga vibaya, asiye huyu, huyu ni mtu mwema bwana, alafu inakuwa vipi? Kila ikipigwa inamwangukia yeye, kila ikipigwa inamwangukia yeye. Basi kalazimika atoswe kwenye maji. Fasaha mafakana min almudhadhin, Mwenyezi Mungu atuambia katika As-Safati 141. Ile kura ikapigwa, lakini yeye ikawa ni katika watu walioshindwa, watu ambao kwamba ndio wanatakiwa kutoswa katika maji. Kwa hiyo akatoswa katika maji, akamezwa na chewa. Faltaqamahu alhut. Sasa hapa napotaka kuzungumza, nataka kuzungumzia juu ya kusisitiza umuhimu wa kupiga kura. Kwamba kupiga kura kuna kubalika katika sheria. Inawezekana baadhi ya watu wakawa na tabu, Uislamu umesema hivyo. Uislamu huwezi ukaukadiria wewe, ni sharti usome. Lakini hata kukadiria kwa akili, Uislamu hauendi kwa akili. Uislamu unakwenda kwa ilmu, sio kwa akili. Anasema Ali karramallahu wajha, lau ingelikuwa ni rai yangu mimi, ingekuwa ni rai yangu mimi, basi ingekuwa kufuta katika ile hofu, ingekuwa ni huku huku chini tu, hakuna haja kufuta tena huku juu. Ingekuwa ni rai yangu mimi. Lakini kwa sababu ni jambo la kisheria, sheria imesema. Kwa hiyo sheria ya Uislamu haiendi kwa akili ya mtu, inakwenda kwa nini Mungu amesema, kwa nini Mtume ameelekeza. Sasa kura kwa kutoa hofu kwa Uislamu ni jambo ambalo linakubalika. Hatuna muda wa kuzungumza vizuri, hatuna muda wa kuzungumza vizuri, lakini asema bil ishara takfihi labib, yani kwa ishara kuelezwa mtu kidogo tu mwenye akili anakuwa ameelewa, hana haja mpaka aeleze sana, kidogo tu inamtosha kwamba ala, kumbe ni muhimu kupiga kura. Faida yake ni ipi? Faida yake ni kwamba tutapata viongozi tunaowataka sisi, na tutapata viongozi tunaowataka sisi kama walivyoeleza mashekhe waliotangulia ambao wamenifanyia kazi nzuri sana. Tutapata viongozi wenye maadili watakaosimamia uadilifu na haki katika mitaa yetu, watakaosimamia tabia njema kwa vijana wetu, watakaosimamia kuondokana na matatizo katika mitaa yetu mbalimbali. Hao ndio viongozi ambao kwamba tunaowataka. Niongezee juu ya yale ambayo nimeyasema, aliyoyasema Sheikh Jalala hapa, ambayo aliyasema katika hadhara. Nakumbuka bwana mmoja alikuwa Hedaru ile. Niongezee jambo moja, mbali ya kwamba miaka 13 ambayo mtu anachaguzwa aone yeye atamke kama ni mwanaume au ni mwanamke. Lakini kuna jingine huko huko kwenye jambo la namna hiyo, kapatikana kijana ambaye amesema mimi ni mwanamke. Mimi kuanzia sasa ni mwanamke. Ilikuwa Sweden kule Stockholm, ilikuwa wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita huko nyuma. Sasa mimi ni mwanamke, ikaandikishwa kwamba ni mwanamke kweli, na asiingiliwe huyo. Kasema mwenyewe ni mwanamke, kwa hiyo ataendelea kuwa ni mwanamke hivyo hivyo, sio mwanaume tena huyo. Kisha akachukuliwa akaenda akaingizwa katika kundi la wanawake. Maana yeye ni mwanaume, akaingizwa katika kundi la wanawake. Wanawake akamkataa, ambia hatumtaki sisi huyu chini, haiwezekani na nini? Kama mimi mwanamke mwenzenu, haiwezekani toka. Salu ala nabi. Dunia imefikia mahala pabaya sana. Yesu Mungu anaeleza kwamba ameumba vitu kwa jozi, yaani ameumba vitu kwa mwanaume na mwanamke. Hata miti, kuna mti dume na kuna mti jike. Kila kitu, mimea yote kuna dume na jike. Kisha ulimwengu unakaa, watu walioumbwa na wao wanatengeneza mambo mengine, na maslaha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanaume na mwanamke kwa maslahi. Akili zimekuwa chafu kiasi sana, watu wakiwa wanajua sana mwisho wake wanakuwa wajinga. Haitakiwi ujue sana, ukijua sana mwisho wake unakuwa mjinga. Ukijua sana baadaye unakuwa mjinga. Hata nyinyi katika mahala, mtaa, kaya, mahala pote pale, kijiji, mji, kimwona kuna mtu mmoja anajua sana, wewe usiende na kule kujua kwake sana, fanya hesabu, ana akili nzuri huyo. Kwa hiyo wenzetu wanajua sana mpaka wanafikia hukumu ya namna hiyo. Nimeona kule Stockholm mara moja wanawake wanakwenda katika club, alafu anakuwa yuko tupu, hakuvaa nguo, amevua nguo zote, kisha wanashindanishwa kuangalia huyu amekaaje, amefanyaje na nini. Hivi hivi tu moja kwa moja wazi wazi watu wanaona na nani. Ulimwengu umefikia mahala pa namna hiyo sana. Ni katika alama za kiyama saa, alama za kiyama ndio hizo. Kwa hiyo Waislamu, maneno yangu ya kukazia juu ya mawaidha yaliyopita huko nyuma, ambayo nasema kwamba mawaidha hayo yashikwe, ndio uhalisia wa mambo yaliyozungumzwa kwa fasaha. Mimi nasimama hapa pa mambo ya kura. Msije mkaacha kupiga kura kisa unaona kama Uislamu haujaamrisha. Nishaeleza hapa kwamba Uislamu umeamrisha na unakubali swala hilo kwa sababu lina msaada mkubwa na lina maana makubwa sana. Niliwahi kusema siku moja, sijui ni wapi, labda ni kule Dar au kwingine. Nilizungumza mimi kule kwenye kijiji changu kule mlikokuja katika Maulidi. Kuna mwaka, kuna miaka miwili babangu alikuwa anaumwa, alafu akanizuia kwamba usiende popote, pamoja na kumbembeleza kwamba mambo yangu yataharibika, akasema kaa hapa hapa. Kwa hiyo nikaamua kukaa pale kijijini, lakini niliona mambo yalivyoendeshwa yalikuwa sio sawa sawa. Nikaona ni uchaguzi mbaya uliopita katika serikali za mitaa, tumewapata viongozi ambao si sawa sawa, na kipindi kile ikawa ni kipindi cha kutaka uchaguzi mwingine. Mimi nikaamua kuingia. Kwa nikaingia katika serikali ya kijiji, sikutaka uwenyekiti wala nini, kwa sababu nitaondoka nitarudi zangu Dar. Nikakaa nikapata kuwa katika wajumbe wa serikali ya kijiji. Basi ikatokea pale kwenye msikiti wetu wa zamani ambao niliujenga mimi zamani, ulikuwa msikiti wa zamani Afrika uvunja kajenga mimi mwaka 84 ndio niliujenga mimi mwenyewe. Nikaingia katika ile serikali. Bwana mmoja akataka kujenga baa pale pale msikitini, kuna barabara kubwa inaingia ya mtaani, akanunua nyumba akasema hapa naweka baa. Akasema habari kubwa sana. Nikamwambia serikali vipi? Naweza, ni uhuru. Kama lakini hakuna uhuru, uhuru si mpaka sisi tukubali watu wa mtaa huu, mpaka wakubali watu wa huku, ndio sheria na watu wa huku tukubali kuweka kitu kama hicho. Hakuna masala hayo.
Nikaona hapana jamani, leteni makaratasi nataka kuingia kwenye serikali. Bahati nzuri, kwa sababu nina bahati kuingia, nikapata kura 100 kwa 100. Nikaingia. Sasa katika vikao mbalimbali vya kujadili maendeleo nikapinga kwamba haiwezekani kujengwa baa sehemu ile, haina manufaa. Alafu pia nyinyi mshikashika kodi ya baa na pombe nini, mimi naona ingeachwa katafuta njia nyingine, kwa sababu mashamba yapo. Kwa nini tutafuti pesa katika mashamba? Ni sharti mambo hayo. Kwa hiyo nikafanya upinzani mkubwa mpaka baa haikujengwa. Ile bwana akasema, bwana wewe usije utaona baa, wewe huwezi. Huwezi kabisa, mdogo sana. Ndio. Huwezi kwa jambo lolote. Huwezi kwa dua, huwezi kwa chochote na popote. Basi Mwenyezi Mungu akajalia ikawa haikujengwa baa na ikawa salama mpaka hivi ninavyozungumza. Miaka mingi mpaka leo. Ilikuwa mwaka 91. Mwaka 91 mpaka leo hakujajengwa chochote, ni salama, nyumba imekuwa na sehemu nyingine nikanunua mimi, fanya hivi. Lakini kwa sababu ya kuingia katika nini? Katika serikali. Sasa Waislamu tusipuuze jambo kama hili. Serikali inapozungumza inatutetea sisi. Msije mkatulaumu sisi watu wa serikali tumewapatia viongozi wabaya, kumbe ninyi wenyewe mmeshindwa kujitetea. Tujitetee kwa kutafuta viongozi wazuri, kwa kwenda kupiga kura tarehe 27 na kutafuta watu wanaofaa. Mtu asiyefaa hakuna haja ya kumchagua, hakuna haja ya kuwa na aibu, hakuna haja ya chochote. Ni kumwacha tu. Mtu mwadilifu. Nabiullahi Daud alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtume, afu alikuwa ni mfalme. Moja ya uadilifu wake ilikuwa anateremka katika ule ufalme wake, anakuja mtaani anachanganyika changanyika na watu. Kama unavyoona hivi viongozi wakaenda kwenye jobless wakakaa wakapiga gumzo, kama mheshimiwa DC hapa anaweza akaja mahala akapiga, sio wote itakuwa wanamjua. Basi na yeye ilikuwa ni mfalme, lakini sio wote walikuwa wanamjua. Kisha anawauliza wale watu, kuna mtu mmoja hapa anaitwa Daudi, ni mfalme wetu hapa katika eneo letu, wamuonaje yule? Mimi naona kama hakukaa sawa sawa yule. Wale watu wanamwambia, ah, wewe kichani, mtu mwadilifu, mtu anachunga haki, mtu mzuri, wewe kusema nini? Toka shamba nini? Wanamshambulia, kumbe ndio mfalme mwenyewe. Yeye anachukua ile kwamba kumbe imefikia mahala kwamba watu wanajua mimi nimenyoka, nimekaa vizuri. Viongozi wa namna hiyo ndio tunawataka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameteremka chini. Mimi leo nimekuja na ile treni inaitwaje ile? Royal ile. Nimekuja nayo mpaka hapa Morogoro. Nilitaka kuja na gari, nikamwambia dereva nenda na watu wengine, tutakutana Morogoro. Ngoja mimi nimechoka sana nikapande train. Basi nimesinzia kidogo, mara niambia jamani tuteremkeni, tushafika JK si nini? Station, railway station. Tayari. Sasa bado huo ni viongozi wa wafanyikazi. Salala. Mtu wa namna gani huelewi jema, huelewi baya? Mtu akifanya jema wewe alifai. Wewe ni mtu wa Muislamu sio taan. Muislamu hatakiwi kuwa mwingi wa kutia ila, hatakiwi. Hatakiwi kuwa na sifa hiyo ya kuwa mwingi wa kutia ila, mwenye maneno machafu na mwenye tabia mbaya. Mtume sallallahu ametukataza vitu hivi. Sasa mtu akifanya jema apewe haki yake. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake akiwemo DC wetu wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Alafu kitu kikubwa kinachonifurahisha ni ule usikivu. Akiambiwa jambo anasikia, anafuata, anapenda watu, anakuwa nini. Alafu na jambo jingine limejificha kando, linatokana ile aya innamal mu'minuna, malizeni namna gani? Mbona mnaona woga bwana? Innamal mu'minuna, Waislamu ni ndugu bwana. Sasa itokee wewe ndugu yako alafu unamkosesha kura, ala ya laha min ajab. Kwa hiyo tuangalie ni mambo ya kufanya, tuangalie ni mambo ya kufanya na tuwe vizuri katika mambo ya kura. Mtu mmoja aliniuliza, Sheikh, mbona unashambulia shambulia sana mambo ya kura bwana? Hakuna mawaidha mengine? Amba mimi vitabu nilivyo navyo wewe huwezi kununua, unajenga ghorofa 6 hapa kwa wingi wa vitabu nilivyokuwa navyo. Mawaidha nayo mengi mno, lakini wakati Likuli maqamin maqal, kila mahala pana maneno yake na kila wakati kuna maneno yake. Huwezi kwenda mahala watu wanafanya ndoa, wanaozesha walimu na nini na nini, madufu yanapigwa, watu wanashereheka, kina mama wanapiga vigelegele, alafu kusema siku ya kiyama sio mchezo. Fi nari jahannam khalidina fiha abada. Huyu jamaa tuambie maneno gani? Maneno yatakiwayo ni maneno ya harusi, ndio mahala pake pale. Na haiwezekani watu wako katika kifo, msiba, tunahuzunika, hawa wanatirizika machozi, hawa wanaanguka, wanafanyaje, watu wamepoteza akili, wamefelewa na baba yao, ndugu yao, mke wake au mume au nani, alafu unakwenda kuwazungumzia. Basi ukitaka kuwa mwanamke mzuri, Mtume amesema tunkahul mar'atu li arba'a limaliha wal
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad itikieni.
Darueshi wa makao makuu, sio hapa Morogoro, wa makao makuu Dar es Salaam, tunaye wa Masjid Muhammad Sadis. Kwa hiyo kila neno na kila jambo lina mahala pake. Kipindi hiki ni kipindi cha kuwazindua Waislamu wajue namna gani ya kutafuta viongozi. Mwisho, usifikiri kwamba wewe humo katika mambo ambayo yana maslaha na dunia. Usifikiri alafu ukaona mimi ni Muislamu, mambo ya maslaha ya dunia, mimi mwenyewe simu, ngoja wenyewe wafanye. Sio, kuna we ibada zako unazifanyia wapi? Si unafanyia hapa. Na we nani umeambiwa watu wanalipwa hapa duniani? Akhira ndio darul jaza, ndio nyumba ya malipo. Kule kazi yake ni kulipwa tu, hakuna kuswali, hakuna kutoa zaka, hakuna kuhiji, hakuna kufunga mwezi wa Ramadhani, hakuna kufunga Jumatatu na Alhamisi, hakuna chochote. Hapa ndio darul amal, hapa nyumba ya matendo ni hapa. Sasa hapa pana mambo mengi. Katika jumla ya mambo, ili wewe uweze kuabudu vizuri, lazima amani ipatikane, lazima utulivu upatikane, lazima maadili yawepo, lazima kila kitu kikae vizuri, wakae na watu vizuri. Wa khaliqin nasa, kukaa na watu, kutangamana na watu kwa tabia nzuri. Amesema Sheikh hapa Mtupa, akasoma ile Sheikh Jalala, wa innaka la'ala, kuonesha mtume amekuja, Uislamu umefaulu kwa sababu ya maadili, kwa sababu ya tabia nzuri. Wala maneno ya matusi dhidi ya Uislamu si maneno ya kuchukuliwa kwamba Uislamu umeingia kwa upanga. Sasa panga ngapi hizo mpaka sasa hivi? Uislamu umeingia bi khuluqin hasan, wa innaka la'ala khuluqin azim.
Takbir.
Allahumma salli. Mdogo wangu, Mwenyezi Mungu ametutaka sisi Waislamu, dunia nzima imetapakaa Uislamu. Mtume anasema huu ulimwengu nilikusanyiwa wote, nikaonyesha pande zote za dunia, akawa anaziona kwenye kiganja. Ndio hizi TV sasa mnaziangalia kila mahali. Mtume alishaona dunia nzima. Ndio maana aliona China na jinsi alivyokuwa na juhudi katika kufanya kazi, akasema utlubul ilma walau bisin fa inna talaba alilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima walau bisin. Ametaja China kwa sababu ya yale aliyoyaona kule China, jinsi alivyokuwa na juhudi na kila kitu na nini. Akafananisha kutafuta ilmu hata kama ni mbali kiasi gani, akafananisha na China. Kwa hiyo Waislamu, kwa ufupi, maneno yangu kwa leo, nitamwomba Sheikh wa mkoa na mwenzake kadhi, tutakuja siku moja na wahadhiri wetu, tuje tupige vitu kidogo, tuje tupige vitu, tumwage vitu vikubwa tu hapa, ilmu mbalimbali, tuzungumze falsafa ya Uislamu, tuzungumze umuhimu wa maadili. Alafu Haji vipi yule ile box la vitabu vya maadili amkuja nacho? Nimesahau. Watu wasome, afu jengeni silka ya kusoma vitu, kusoma vitabu. Sisi Waislamu hatutaki kusoma vitabu. Nani toka wiki hii imeanza amesoma Irshadul Muslimin hapa? Kuitwali twali tu hivi yuko?
Hakuna, wenyewe wamejipumzikia. Wazee wa zamani walikuwa na akili zaidi kuliko sisi. Kila baada ya magharibi kunasomeshwa misikiti yote. Kuna shekhe fulani anasomesha misikiti yote inaunguruma. Zamani sisi wakati tunakuwa tunasoma ilikuwa namna hiyo. Sasa hivi hamna. Na ukiona yule anasomeshwa basi anasomeshwa fani mbili tu, tafsiri na hadithi. Lakini fiqh watu wanaikimbia kwa ule ugumu wake. Somesheni nyinyi. Na kama hamjui someni, kwa sababu al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi. Kusoma ni utoto mpaka kufa. Natakiwa usome tu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa kheri, adumishe amani katika nchi yetu, amjalie Mama Samia Suluhu Hassan, amtengenezee, ampe taufiki katika kuongoza nchi yetu, ajalie uchaguzi ujao tuweze kupata viongozi wazuri, na tujalie na sisi tuweze kusimama vizuri kwenda katika kupiga kura, lakini ajalie baraka katika nchi yetu, ajalie kheri katika nchi yetu, atusamehe madhambi yetu, awajalie wakina mama waweze kufanikiwa katika mambo yao, watu wa biashara Mwenyezi Mungu atengeneze biashara zao, watu wakulima Mwenyezi Mungu atengeneze makulima yao, wafanyakazi Mwenyezi Mungu ape baraka katika kazi zao, viongozi wetu Mwenyezi Mungu awatengenezee sadadi katika uongozi wao, mashekhe zetu Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape himma ya kushughulika na ibada, ya kushughulika na usomeshaji na usimamiaji wa dini yetu ya Kiislamu. Waumini wote Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu hizi mpaka atufufue siku ya Kiyama chini ya bendera ya Mtume wetu Muhammad iliyoandikwa la ilaha illa Allah. Mwisho nimshukuru mwanangu Bolingo pamoja na mwanangu Alhadi ambao wote wameshirikiana katika swala hili la Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanikiwa. Lakini washukuru watu wa Morogoro wote kwa ujumla pamoja na watu waliolipokea na wakatulisha. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, waweze kuwa na mafanikio makubwa. Siku nyingine tukutane na tuyazingatie mawaidha yaliyosemwa na Sheikh Mtupa. Bado narudi kule kule. Narudi kule kule. Kwa nini unajua? Kwa sababu kama itakuwa nyinyi hamwezi kujua baraza kitu gani, itakuwa mnafanya vitu vya ajabu sana. Kazungumza, ametoa mifano hai, mimi sina haja kuizungumza. Tutakuja kuzungumza kipindi hicho, na kuna kipindi kinatengenezwa sasa hivi kinaitwa Lijue Baraza Lako. Kuna kipindi kinatengenezwa kinaitwa Lijue Baraza Lako. Mimi mwenyewe natembea tembea kote huko, napita naona wenzetu tunafanyaje, mambo gani yakoje, naona na sisi tunasifiwa sana. Ni peke yake baraza limekaa vizuri ukilinganisha na mabaraza mengine. Kulikuwa na mkutano wa South Africa miaka ile ya Sheikh Isa Shaabani Simba, yeye alikuwa ndio mufti kipindi kile, mimi naibu mufti. Tulipokwenda kule katika mkutano na Sheikh Idi Hussein, mimi na Sheikh Idi na Sheikh Shaban Simba, waliambiwa watu wote waliohudhuria ile mikutano waonyeshe zile katiba zao na mambo yao. Kila mmoja akaonyesha. Na sisi kwa haraka tukajifungia mahali tukaandika andika katika kueleza katiba yetu. Kisha ile pepa tukaihudhurisha. Wakasoma, ilikuwa Wasudia wamekuja, watu wa Rabita, watu wa nani walikuja. Wakaangalia zile zote, afu wakaangalia BAKWATA wakasema, jamani, hapa wote hamna uongozi, uongozi uko kwa jamaa wa Tanzania. Imeeleweka uzuri eh? Afu wafuateni hawa jamaa, hao ndio wana uongozi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.